Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hawa timu Hamisa Mobetto kudai kwamba Watanzania ni kama wameambizana kwa pamoja wote wamkaushie Zari Boss Lady. Yaani Zari sasa hivi hasikiki tena Tanzania kama ambavyo alikuwa anasikika mwanzo. Zari sasa hivi haongelewi sana Tanzania kama ambavyo alikuwa anaongelewa mwanzo. Zari sasa hivi Bongo amemsahau, sio kama ambavyo alikuwa anamkumbuka mwanzo. Sasa hapa wakaja wakamposti Zari na kusema kwamba ni kama Watanzania wote kwa pamoja tulikubaliana kumsahau shogangu. Yaani siku hizi hata akifanya nini hamshtuki tena. Kwani imekuwaje? Na leo mimi nimemkumbuka kwa sababu kuna tumbo nimeliona mahali, anasema kwamba limefanana kweli kweli na tumbo lake, la sivyo nisingekumbuka kama nina shogangu mjini anaitwa Zari. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Mai huyu naye alizidi, tumemsusa. Anasema kwamba lakini sema tumemisi enzi zake za heka heka za Bitukinao, Hamisa Mishepu, huku Mange Kimambi, kule Wema Lovers, basi insta ni tafrani. So huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady amesuswa, lakini huyu hapa anasema tumekumbuka enzi zake za heka heka za Bitukinao, Hamisa Mobetto, Hamisa Mishepu, huku Mange Kimambi, kule Wema Lovers. Kwa sababu kwamba it was Hamisa who was keeping them relevant. Now she has removed herself from the cycle. Anasema they have all disappeared. Au akaja akasema pia kwamba ila akapendeza kweli, hela tamu bwana nyie. Kila nikiwaza hela kwamba kila nikiwaza hela sina. Huyu dada ujasiri wa kumsema na utoa wapi jamani? Kenge wa blue mimi. Kwa kwamba sema ameacha drama, akianza mtamkumbuka taifa zima. Of course ndio kitu ambacho nimekisema. Yaani Zari Boss Lady wa sasa hivi sio kama wa zamani. Ametulia, fanya mambo yake, hana madrama kama ambavyo alikuwa nayo mwanzo. Tofauti na vile mwanzo alikuwa. Zari alikuwa wa moto. Zari alikuwa ni wa moto kweli kweli. Sasa hivi ana block watu, ukienda kumtusa ana block, lakini mwanzo Zari ukimfuata kwenye page yake ukamtusa anaingia live. Hata kama wewe ni shabiki. Hatari ilikuwa. Zari alikuwa zamani tulikuwa tunamuona tajiri, sasa hivi tunaona ni wa kawaida sana. Vyote alivyonavyo watu wa Tanzania tunavyo zaidi yake. Sasa anahitaji kupumzika kwa sababu yeye ni mzee. Kwa sababu kwamba kwanza hata yeye hahitaji kukujua, umekosa vya kuposti labda. Kwa sababu kwamba tunampenda sana Zari, labda wewe, lakini mimi nampenda kufa. Kwa sababu kwamba Zari anaweza akakununua wewe, wazazi wako na watoto wako wote na akawalisha mpaka mnakufa. Unapata wapi nguvu ya kumsema vibaya? Kwa sababu kwamba mimi ndo nishamsahau kabisa. Kwa sababu kwamba sasa wewe umemkumbuka, yeye anakujua sasa. Yakasa kwamba wewe ndo chanzo cha mimi kublokiwa na huyu nguruwe. Anasema kwamba nilimchamba siku moja kwa sababu kwamba yeye mwenyewe hawakumbuki kwamba yeye mwenyewe hawakumbuki watoto wanaenjoy na baba yao. Wabongo hasa wanawake mna roho mbaya sana, roho za chuki, yani roho nyeusi ti kwa mtu akiwazidi maendeleo. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nilikuwa nampenda sana zamani, hadi tulikuwaga team Zari Boss Lady, lakini kwa sasa kwa sababu kwamba mbona wa kwako tumempotezea na yeye pamoja na kujitilisha mimba ya Aziz Ki, wanamwongelea Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba sema kama huyu ushawishi, kwamba sema kama huna ushawishi wa pesa unasahaulika na unakosa mvuto, ila kwa Zari ni moto, superwoman, labda kama mtu ana chuki binafsi. Kwa sababu kwamba ila Zari bwana amekuwa anaishi maisha yake ya kawaida, sio sababu tumemsahau, hana heka heka, yuko busy na mambo yake. Kwa sababu kwamba yani sisi wa Tanzania bwana Guy anasema kwamba mkisusia ndo kusema kwamba mkimsusia ndo kusema hapati hela he, au hawezi lipa bills he, hivi nyie. Anasema kwamba basi hiyo kumsusia ingelikuwa inafanya kwamba hapati pesa, hapo ningeona ni mbaya. Kwa sababu kwamba sasa kwani yeye Zari Boss Lady alikutaka umkumbuke, yeye ana maisha yake. Mkahisi akiachana na Diamond Platnumz atapotea. Ndo kwanza Diamond Platnumz anamfuata South Africa, hana mahusiano naye, ila kila siku yuko kwa ajili yake. Anasema kwamba juzi tu alikuwa Alikuwa anakagua nyumba ya rafiki yake Zari Boss Lady, utadhani kwamba unadhani angelikuwa mjinga mjinga kama wewe alopita nao angeendeleza uhusiano na watu wake wa karibu. Anasema wewe ndo unahangaika na Zari Boss Lady aliyekuzidi kila kitu, eti Watanzania. Watanzania wapi hao? Mbona mimi Mtanzania na kwamba Watanzania wapi hao? Mbona mimi ni Mtanzania na naendelea kumfuatilia. Achana na chuki za kijingajinga na umaskini wa kipumbavu. Wenzako ni balozi wa Samsung, Benz South Africa na vitu kibao. Wewe unakaa nyumba ya kupanga na hata kiwanja Mbagala huna, alafu unapiga kelele. Hao ni mashabiki wa Zari Boss Lady. Akasema kwamba hana haki kwamba ana haki asaulike, kwani yeye ni Mtanzania hadi tumkumbuke. Duh. Yakaja akasema hata shoga yako kasahaulika. Anasema nilimkumbuka tu kwa ajili ya Aziz Ki. So huyu hapa anasema kwamba sio tu kwa sababu hawa walioposti ni timu Hamisa. So huyu hapa anasema kwamba sio tu Zari Boss Lady bali pia Hamisa Mobetto naye pia kasahaulika. So huyu hapa anasema amemkumbuka kwa sababu tu ya Aziz Ki. Kwa sababu kwamba hata shoga yako kasahaulika, kiki imebaki kwa Aziz Ki tu, na akimposti mwanae tu watu wanavyomuonea huruma ndo wana trend. Naona bwana. So hapa anasema kiki imebaki kwa Aziz Ki pamoja na Dylan, kwamba akimposti Dylan watu wanamuonea huruma basi ana trend. Kwa sababu kwamba Zari ni mrembo sana, mke wa Diamond Platnumz aliyeharibu mahusiano, hataishi aone furaha maishani mwake. Amen. So huyu hapa anasema eti Zari ni mrembo, mke wa Diamond aliyeharibu hayo mahusiano. Anasema kwamba hataishi aone furaha maishani mwake pote. Kwa sababu kwamba Karma si alimuacha mume wake au umejisahaulisha.